Ukakuwa bibi. Hata kama ulikuwa for 72 hours.
Ile time Akitumiwa Lions.
babe.
Aki Cindy. Cindy, can you get serious once and for all? Na watu wawache kukutumia kama chai, Cindy.
I am already serious.
Mi unajua nilikukasirikia juu ulinitukana sana. Hebu apologize.
Hata mi nilimkasirikia. Hata mi nilimkasirikia. Mi napenda Cynthia na kupenda Nyako. So sometimes Cynthia, kumbuka penye Nyako amekutoa. Ito doginge kumwae kodi. Atuech.
Yeah, mi alinitusi akanishangaza.
Samoro iwe you will me disrespect nyaka prezo malich ne jok ma pimo wi pimo wi ma ineno kaka sani baba ika jogo dwa mana nyotani ni lawyer marang'o kwani Yesu dong ne lawyer ni chon jogo bige kaka
Cindy, hebu ni apologize kabla uende.
Apologize.
Hi guys. I am apologizing to President to find a place on his heart to forgive me. It's written in the Bible that forgive seven times seven. I will never repeat the same mistake. I'm sorry from the bottom of my heart.
Cindy, utapata mali na charazwa unicharaze tena.
No,
You promise.
Thank you, Cynthia.
I promise.
Nimekusamehea na ujue mimi nikikufungulia hata nyota inaenda kurudi. Unajua hivyo?
Itarudi, isharudi. Unaona? Nyota imerudi. Alafu Cynthia, wacha nikuambie baby girl, anajua mwanamke kunyoa nywele yake kuna kitu imekukula sana na hata we mwenyewe umefeel umechoka. Me, I wish you all the best. May your spiritual journey be like, may you heal whatever that is broken in you.
Umeongea point Omera. Aol, ndio maana nimenyoa hiyo nywele. Na Mungu, kama nywele yangu inamea, hiyo kitu yenye niliomba ndio ikue.
Usichoke.
Hiyo
Amen. Amen.
Umerudi kwa manyungu.
Poa.
Karibu.
Niko huko beach kidogo na walking evening walk.
Sasa haja gani utuonyeshe uko bichi, we mwenyewe unakaa kama nyungu.
Unanisikia? Aki Nyako uona sana kuniingililia. Nimekosea nini? President, My president.
Janabi yako hapa. Unamjua Janabi mtu hapa? Unajua Janabi?
Najua Janabi, namjua Janabi sana. Si huyu hapo.
Ushakutana na Janabi?
Namjua. Tulikutana na Cindy, Janabi na huyu Amali. Yeah.
Ni nini ilifanya mkakutana na kina Janabi na sio marafiki?
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Mnajua Janabi aliibiwa vitu zake ile time alienda Mombasa.
Yawa.
TV, aliibiwa TV ile time alienda Mombasa. Kila kitu iko. Uko na kila kitu. Koro Janabi, niko na swali. Sijui kama utanijibu. Kila kitu iko. Nani alibuyia Janabi TV guys? Ilikuwa ni Emi America?
Alikuwa ni Mora. Mora.
Ilikuwa TV ya pesa ngapi?
Mary Mora unamjua? 27.
Thousand. Hiyo tunaweza changa tukanunua. Sasa nimesikia kitu, unaweza kunijibu nikikuuliza?
Kama naweza jibu nitakujibu.
Ati ulikuwa unapiga Cindy? Ni ukweli?
Hakuna relationship perfect.
So ulikuwa unamweka mangumi?
We nyako, nikomi. Udaku no tiyago ka.
Donge wae udaku kama udaku ochiek ma udaku popni apopa. Ei,
Udaku chieka onge.
Au kwa unasikia udaku? Mimi the only thing nataka kujua hainihusu, lakini uwekwe kwa chupa kabisa na hiyo nyungu ifungwe kabisa, hiyo haituhusu, hiyo haituhusu. Kila mtu afunge bwana vile anataka, hata kama Janabi anawekwa kwa chupa inaenda kurushwa Indian Ocean, hiyo haituhusu. Mapenzi ni mapenzi, ama sisi tutasaidia Cindy kupenda Janabi. Ile siku watachoka, watatuambia sasa tumechoka. That is my opinion. Kama Cindy hajaweka bibi yako ama bwana yako kwa chupa, inakuhusu nini? Guys, inakuhusu nini? Cindy anataka mapenzi. Eh? Na mapenzi ndio huyo amewaambia. Eh? Hakuna relationship iko perfect. There is no perfect relationship. So, Janabi kama amekubali kuingizwa kwa chupa, sisi tutawasaidia tu kupendana. Hiyo ndio maoni yangu. Yes. Hiyo ndio maoni yangu. These are young people looking for love.
Tony, that
Why not? Ati aje unasemaje jana?
Tony ani chupa.
Hey, jamani.
Ani chupa.
Kwani hujasikia hizi stori zote?
Sijasikia.
Unapeleka ng'ombe lini kwa kina Cindy? Unajua Wajaluo huwa wanapeleka ng'ombe ukichukuliwa, wanapeleka ng'ombe. Unapeleka ng'ombe lini na unapeleka ng'ombe ngapi?
Msijali. It's a matter of time. Kwanza wewe uta Ruwachi ni itimora kama yawa. Ma ile lenga lenga ni.
An kanga nyiewo TV si watasema ninakunyang'anya Cindy.
Ah, onge jima
Ah, wewe utuambie msimamo wako ndio tujue way forward. TV tutabai. Just tell us. Hauwezi wacha hapa TV unarudi kwa bibi, TV itaibiwa tena. Mimi naona utoe kila kitu uhame kwa hiyo nyumba. Uconcentrate. Janabi, concentrate on the marriage. Ama mnaonaje? Hatuwezi kukubaia TV, utaacha hapa tena itaibiwa. Amua vile unataka, amua, amua. Wacha kukaa hivi mguu moja hapa, mguu moja hapa. Janabi, hebu amua mara moja.
Achuma kaa.
Chung kamoro achiel mondo wang'e ni uchung kanye ili tuwasupport mkiwa pamoja.
Okay, it's a matter of time.
Tuwapatie time.
Emana time. Yeah.
Yeah, basi kabla before you kabla uamue unatakaje. Si basi hatuwezi buy TV cause unaweza amua sasa naingia kwa ndoa. TV itaibiwa, so you don't need television.
Ndio nyumba ni ya business. Jogi ya. Uko aje lakini? How are you today?
Sisi tuko poa, tumekunywa chai yenu tangu jana. Mumefanya tumeachana na kina Anabenta, tunashukuru at least tuko na topic mpya.
Okay, hata sisi tuko poa. Hata nilikuwa na chill tu. Nilikuwa nimechoka na nenda wada.
Iolo nang'o Janabi, nyochi atunjo gweno.
Ah, dingeni bet ni biology.
Madhe anasemaje Janabi?
Madhe ako sawa. No hapo protein.
Madhe ohero Cindy donge?
Yeah.
Orwako Cindy.
Sasa sisi tutawapenda tu. We naye wekwe kwa chupa kabisa, mamako naye atulie hapo kwa nyungu. Haituhusu.
Kiburi kira fourth floor ya.
Sisi tunakunywa chai vile tunaletewa.
Ngawe manade ya, ngawe kiburi fourth floor.
And by the way, nani Janabi, hebu tujibu. Kuna kitu nilikuwa nataka kuuliza. I think you are the right person anaweza kunijibu. And you be truthful. Umewahi kumeet Amal?
Yeah.
Umewahi kumeet Amal?
Yeah, for the first time.
Ulimmeet wapi?
Si tukienda Coast.
Mulienda mkameet Amal?
Si nimekujibu, umeniuliza umewahi meet yes or no? Yes.
Ukamsalimia hivi na mkono yako?
So obvious mkikutana lazima you say hi.
Hey. So mlienda kutembelea Amal mkiwa Mombasa? I'm asking the question wrongly. Mulienda kumtembelea ama alikuja kuwatembelea? Let me put the question vizuri. Wesomo simu Janabi. We have unanswered questions here. Wesomo simu, ket simu kando, please. Be truthful. Ket simu kando, ket simu. We are just doing a small interview. It's not gonna hurt. I'm very careful with my questions. Mlienda kwa Amal ama Amal alikuja kuwatembelea? Werigi simu.
Hiyo nitakujibu next time. Like see sawa, aol. Tu ni mjanja.
Sasa unijibu tena na ulishajibu ya kwanza.
Nilikwambia tulimeet na yeye. Tulimeet, yes.
Yeah, because there is a story going on where Amal ameinsist ni Cindy alimtafuta. Cindy anasema hajawahi meet na Amal. Wewe unatuambia mlimeet na Amal. Ni gumzo mtaani. Sasa the question is, ni nyinyi mlienda kwa Amal ama Amal alikuja kwenu mkiwa Mombasa?
Si alikuja tukiwa kwa Faith Brand.
Aya, alikuja kuwatembelea nyinyi mali mlikuwa?
Yeah, tulikuwa kwa Faith Brand, tulienda kutembelea Faith Brand.
Okay.
Alikuja hadi na huyu jamaa anaitwa nani huyu? Huyu anaitwa this man, this black ni dark kama black. Anaitwa nani? Influencer, walikuja na influencer. Influencer, walikuja na influencer. Influencer, walikuja na influencer.
Mtu hapa.
Eh, mtu hapa.
Ah, so mtu hapa mpaka ako kwa hii story.
Si alikuwa?
Na mbona mtu hapa hajafunguka? Mtu hapa hajafunguka.
So walikuja kutusalimia more sijui. Mimi niliona walikuja kutugotea then wakadisappear. So I don't know.
Hey. Guys. Alifunguka?
Ha?
Okay. Hebu nikuulize Janabi, do you know the reason why Amal alikuja kuwasalimia mali mlikuwa? Do you know the reason why? Wewe huko unajua Amal wanga mganga? Mganga maarufu hapa kwa TikTok huwa anatangaza biashara yake hadharani hapa.
Mimi simjuangi.
So you didn't know Amal hata vile alikuja kukusalimia au kuwa unajua anakuja kwenu kazi gani?
She just came to say hi. Nothing much. Mimi hiyo tu ndo naweza sema.
Hey, maia tieno. Wa.
Wacha niachie hiyo interview na hapo. Guys, I'm not asking anything further. The thing is, me, I wish you both of you the best. Kama utapendana na Cindy, mfunge harusi, mama amekubali ndoa, sisi tutawasaidia kwa mapenzi vile tunasaidia kina Samir. Watu washajifunika kwa blanketi moja, eh? Wakamumunyana, huwezi ingilia mambo yao.
Ni ji ariyo moherore kidonje kindgi nogodho.
Exactly. Mambo yako na Cindy mi siwezi ingililia. Mimi nitawasaidia mupendane.
But au kumeridhika na hiyo jibu dong?
Yeah, nimeridhika. That question imejibu swali mingi sana. 'Cause unajua Mala amekuwa amejitetea, ametuambia basi sijui alikuja akakusalimia na dawa ili ndoa yenu iendelee vizuri. Ameongea mambo mingi. So that hiyo imetuconfirmia, imetufamia, nani, Janabi, Amal ni mganga, huwa anatangaza biashara yake hapa hadharani, hapa kwa TikTok.
Sijaijua.
Huwa anajitangaza hapa, yeye ni mganga huko wa Mombasa. So kama wewe haukuwa unamjua, basi ujue hiyo ndio kazi yake. Sawa? Amal is very open. Whether she is a fake mganga or not, hiyo ndio kazi yake. Kama ni fake ama ako true, haituhusu. Hiyo haituhusu. Sijui ni broker, I don't know. Whatever it is, haituhusu. Sasa Janabi.
Yes.
Ndoa inakupeleka aje?
Unakatika katika?
Na katika?
Eh.
Ndoa inakupeleka aje?
Ndoa? Sijali.
Mbona ukai newly married? Hiyo majibu ni imechoka aje?
Yeah, ja interview. Interview itimo matin kendo matin.
Eh? Itwa nini sijali?
Mila ila.
Kuna mali kiatu inakufinya kidogo.
Sijaambia mtu.
Ah, si ndio nakuuliza?
Kuna mali
Si ndio, that is what I'm curious.
Kuna mali nimesema hiyo kweli.
Kuna mali kiatu inafinya kidogo ama iko tu sawa?
Una feel ni kama inanifinya? You are feeling it.
Not, I'm not feeling it. I can see it. Juu mungekuwa tu poa, au ungekuwa kwa hiyo kona ukiniambia I've just been sleeping, you know. Au ungekuwa kwa hiyo kona, ondoa ilikuwa ingekuwa inaendelea vizuri.
Nilikuwa nimechoka.
Mulitoka ushago lini? When did you come back?
When was that? I guess 3 days ago.
Mulirudi pamoja?
3 days ago. 3
Mulirudi pamoja?
Of course.
Na sahi what is the problem? Mbona mko pamoja tena?
Never mind.
You know what guys? Akina Janabi walileta mapenzi yao online. That is why we are putting our heads inside. Ingekuwa private, haingekuwa business yetu. So it is our business.
And that's normal.
It is our business.
Public ni Normal. You are allowed to.
Yeah, it is our business juu walituletea hii ndoa yao online. Kila wakiwa pamoja Wanafungua kamera. So it is our business. That's why our nose is inside hii nini, hii story. Ni mboka. Janabi, mnafanya na sisi mboka.
Nini mboka? Mboka gani? Thank you guys for the
Hebu mtuitie hapa mtu hapa. Hebu mtuitie hapa mtu hapa influencer. Hebu mtuitie mtu hapa influencer hapa. Mkimuona mahali muiteni hapa.
J girl, hi.
Iteni mtu hapa hapa, Janabi yuko hapa. Iteni mtu hapa.
Ere moto nyama. Iseyudo gimoro e bill.
Hebu niitieni mtu hapa hapa tafadhali. Ati ako kwa meeting, meeting gani?
Iseyudo gimoro e bill. Thank you.
Hizo money gun si mngoje mtatumia Janabi akiwa kwa live yake.
Apogo gi kodi dong.
Eh, wakitutuma hapa haitakufaidi.
But si bora wamesupport both sides, si baya.
Yeah, but gift ni mzuri mtu akikutumia kwa nini? Kwa live yako. Anyway, Janabi, kama ulikuwa una bonda bonda Cindy, he. Na sijui nani ametoa hiyo story. Nani anajua ulikuwa unapiga Cindy? Na vile unakaa mpole.
Very humble, very humble man, eh?
We ukai kupiga hata mtu slap.
Mimi nakwanga I'm humble by the way. That's my nature. Safa, thank you. Thank you, Safa.
Guys, huyu anaka kupiga mtu kweli. You know that is why nimempandisha hapa juu cause nilisikia napiga Cindy, I was like no way. Hakai kupiga mtu huyu. Watu wapole ni wabaya.
Nitogopa watu wapole. Kwani tunakaa jeshi sisi watu wapole?
Na Janabi, nimesikia au cooperate. Kuna voice message ingine nimesikia you are not cooperating. Why are you not cooperating?
Wapi?
Eh? Hujasikia hizo voice note unajifanya?
Cooperating as in elaborate.
You are not cooperating.
As in kucooperate. Cooperating as in elaborate.
Mimi sijui kama time ya ngoma ndio unakataa ama ni nini. Why are you not cooperating by the way?
But I'm not cooperating. Elaborate kidogo nielewe.
Sasa nita elaborate mimi najua ni sekta gani ya uko cooperate. Hebu tuambie ni sekta gani hiyo you are not cooperating na nini? Muhusika anataka mtu ana nini?
Kuna recording.
Ana cooperate.
Hello Nyako, mambo?
Poa mtu hapa, habari yako?
Nyako, mambo?
Mzuri, mzuri na hiyo kichwa yako inakaa kama nyungu.
Niko poa, poa.
Karibu. Kama nyungu. Karibu.
Niko huko beach kidogo na walking walking. Evening walk.
Sasa haja gani utuonyeshe uko bichi, we mwenyewe unakaa kama nyungu?
Unanisikia? Aki Nyako, uona sana kuniingililia. Nimekosea nini? President, my president.
Janabi yako hapa. Unamjua Janabi mtu hapa? Unajua Janabi?
Najua Janabi, namjua Janabi sana. Si huyu hapo.
Ushakutana na Janabi?
Namjua. Tulikutana na Cindy, Janabi na huyu Amali. Yeah.
Ni nini ilifanya mkakutana na kina Janabi na sio marafiki zenu?
Because mimi hiyo siku nilikuwa nimeenda, nani alinipigia? Faith Brandi. I'm someone who likes supporting mabiashara za watu. Brandi akasema njoo njoo njoo, nimefanya nini?
Nimefungua duka. Akaniambia hata Cindy ako hapa. So hiyo siku nikatoka hapa nikadrive polepole hadi huko Bamburi. Kufika pale kwa Brandi nikakaa, nikakuta Janabi na Cindy wako hapo. Tukakaakaa tukakunywa, nilitoa paka pombe ilikuwa kwa gari, vodka, tukakunywa kunywa hapo, eh? After that, after
Mbona mkuingia live hiyo siku tuwaone? Mbona mkuingia live tuwaone?
After kama no, unajua sasa Nyako we pia it is not all the time unaingia ingia tu live. Sometimes unataka tu to talk with the people, kuvibe. Unasikia?
Haya, hiyo swali Umeshanijibu.
Haya.
Haya, Amal alitokelezea wapi? Amal naye katokelezea wapi?
Niliona tu Amal amekuja na gari. I don't know who called Amal. Inaweza kuwa Amal alikuwa shaongea na Janabi na Cindy, sikujua. Amal akakuja na gari. Amal hakunisalamia kwa mkono, hakuniguza hata mkono, alinihug, akahug pia Cindy, akasalamia Janabi na mkono, alimsalamia na mkono, meaning Amal was instructed afanye nini, amsalamie kwa mkono. Yeah.
Aha. Wewe hukusalimiwa hata kidogo hata hivi?
Too much. Sikuguzwa na mkono, sikuguzwa na mkono hata kidogo. Ilikuwa tu hug. Muulize huyo Janabi hapo.
Aha.
Sikuguzwa. Kwani
We Janabi usitoroke. Janabi. Janabi usitoroke. Ehe.
Yeah, aliguzwa Janabi kwa mkono. Mimi sikuguzwa hata hivi. Eh?
Oh, okay. So, I just wanted to confirm hiyo part. Amal anatuambia alikutana na hawa akasalimia nanio Janabi. Cindy anasema yeye hajawahi kupatana na Amal. So, I was confused.
Alikutana na hawa, alikutana na hawa. Alikutana na hawa.
Alikutana nao.
Sisi sote.
Ah, okay. Ah, sawa sawa. So nimeelewa. That's all I wanted to ask you.
So Nyako, I've spoken too much information and that is what I know. So nimekuja to the point and I repeat it and I talk it throughout. Nyako, ukikujanga hapa kwa platform unasema mimi nimeibiwa nyota, have come to realize hii kitu inakuanga ukweli. Yeah, ndio hivyo. So Nyako, I believe in you.
Haya basi.
Nyota ilikuwa imeibiwa lakini itarudi, itarudi tu. In Jesus name.
Asante. Amen. Mimi niko na Mungu, nyota yangu itarudi. Amen. Kama huyu ndiye anaimba nyota yake, oneni huyu. Kama huyu ndiye anaimba nyota, huyu nyota yake imeibiwa. Who is Nyako? Hebu oneni huyu pia ana nini? Anaimba nyota yake. Wacheni niwaonyeshe. Ndio mjue historia ya nyota ni ukweli. Hebu angalieni.
Rudishe nyota wangu. Mwizi wa nyota, rudishe nyota wangu. Mwizi wa nyota, rudishe nyota wangu. Please. Rudishe nyota wangu. Please. Wa nyota, rudishe nyota.
Tieki kama ng'ato kwalo nyota ne.
Mwizi, rudishe nyota, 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 bi, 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 nyota, nyota, bi, nyota, bi, nyota, bi, nyota, bi, nyota, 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 rudi, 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 nyota, nyota.
Hii simu itazima.
Aya.
Ninaenda kuwashuhudia. Mimi ile time nilitoka Mombasa, I wanted to come Parawanjwa niwaambie what is going on on Kenyan TikTok na hii mambo ya uganga. Mukanigag, yani nikienda kusema story munani zoom, nikienda kufanya nini, yani you didn't allow me kufunguka. You know, the thing is watu wanaenda kwa uganga kwa hii app. People are going to kwanza waganga wako hapa wanatuwatch vile Simba, waganga wanajua Simba, wanajua gifters, wanajua kila kitu. They know everything going on on this app. They even know I am the president of TikTok. Wanajua. Si ati hawajui, wako hapa. And these things are true. So the thing is, kila mtu afuate ile kitu itampendeza. Kama unajua hiyo uganga ndio itakuletea nyota, hiyo ni shida yako. Kama unajua Mungu ndiye atakuletea nyota, fuata Mungu. The thing is, msipeleke wengine, msiangamize wengine kuchukua ile kitu chao, ile kitu wako naye. Kwa hii ya Janabi, we na uwekwe kwa nyungu kabisa na mama yako, alafu mganga afunge hiyo chupa arushe Indian Ocean, hiyo haituhusu. Eh? Si wewe pia unataka ndoa ama si unataka mwanamke anajua kujitafutia pesa yake, na wewe unakuwa driver, unaendesha gari, anakutafutia una drive, anakutafutia una drive, sio ndio unataka wewe ufungwe kwa chupa kabisa, haituhusu. Kama uko na mwanaume unataka afungiwe, unataka kupeleka suruali yake ama innerwear ama boxer, ifanywe vile itafanywa, ama ni spams, nani mganga anataka, wewe ngoja akirelease, funga, peleka, mfungwe pamoja mpaka mfe. Na kama unatandikwa, umefunga mwanaume na anakutandika, akutandike kama burukenge, haituhusu. Nani amewakuambia ufunge mwanaume wa wenyewe? Yaani kama wewe kama unatandikwa, utandikwe kama burukenge. Mnaenda kufunga wanaume mpendwe. Ulisikia wapi mtu anaweza fungwa akakupenda ama mtu atakutandika kama burukenge kikiumana? Haituhusu. So Janabi, sisi whether you are closed in the bottle plus your mother, haituhusu. Uliamua kupenda Cindy, sisi tutakusaidia kupenda Cindy. Hiyo ndio maoni yangu. Ama mnaonaje? Ama namna gani? Influencer unaonaje?
Itabidi tuwa support.
Yes.
Itabidi tu hivyo because there is nothing we can do about it. Hawa ni watu leo wamekosana, kesho wako kwa malazi moja.
Exactly.
Utawagawanisha kweli?
Yes.
Eh.
Yes.
So inabidi we are the watchers. Yaani ni sisi tu kuangalia.
Sisi tunawatch movie vile ita unfold.
Watazamaji. Yeah.
Yeah, mimi hiyo ndio maoni yangu. Guys, Janabi sio mtoto mdogo, tumwambie hapana, umefungwa, umefanywa. Saa zile wanadinyana na Cindy. Cindy akisikia utamu, Janabi akifanya Akifanya hatukuagi.
Hatuko hapo.
So you know what? Let us support them. Na huyo Amal awafunge kabisa. Ukiamua kutandika Cindy, mtandike kama burukenge na mfungane kabisa. Haituhusu. Hii ni TikTok. Life must continue. Sasa mambo ya Cindy inatuumia nini? Cindy si alienda kuroga mtu anampenda. Inatuhusu vipi? Where is the problem? Kama Cindy amefunga Janabi na mama yake kwa nyungu, what is the problem? Yawa. It should not even be a topic of discussion. Mara Cindy ni mchawi. Si anaroga mtu anampenda. Mi nimesikia kwa hiyo audio, Cindy anaroga mtu anamtaka. Yani anataka kumpiga kama King Master alikuwa anaambiwanga, kuja hapa. Kuja. Kundi.
I think that is the problem because Janabi cannot allow that. Janabi amekataa hiyo kupigwa pigwa, kuja hapa we unaongea na nani? Hiyo ndio imeshinda Cindy. But so far so good. Janabi hawezi kubali kupigwa, yeye ndiye anapigana. Wewe unaguza nani? Kuja hapa. Ria. So this time Cindy amefunga the wrong person. I'm sorry. Cindy has got
I think is not the wrong person sababu ni choice yake. We cannot judge.
It is the wrong person juu Cindy alifunga mtu anataka a control, but Janabi cannot allow that.
It is a choice.
That is why Janabi is where he is now. Janabi amekataa kukontroliwa, so that there is a problem. Amefunga the wrong person. Juu huyu ndiye anamchapa kama burukenge instead of ye vile alikuwa anapiganga King Master. Kuja we Janabi, unarudi lini kwa Cindy? Unarudi lini kwa mpenzi? Msijifanye hapa mmeachana, mjawachana. When are you going back? Cindy anakumiss. Cindy anataka ndoa. Abuju Buju, when are you going back?
Best thank you.
Hmm? Hatukusikii, umemute.
Best kid, thank you.
Unarudi lini kwa sweetheart?
Ulisharudi? Bado uko Kenya?
Ah. Mumesikia hiyo jibu?
What's funny here?
Janabi, umekuja kutubebea hapa akili.
Mbona?
Anyway, guys, mimi sijakuja hapa kudhalilisha Janabi ama Cindy, hapana. Mimi naona this drama is not worth it. It's not, according to me. It's not. Kwenda kwa mganga ni choice ya kila mtu hapa. Kila mtu afanye vile atafanya. Kama Cindy ameturoga sisi tukaletewa, we will complain. But so far hatujaletewa evidence ameturoga sisi. Sasa inatuhusu nini? Hmm? Inatuhusu nini?
Eti Janabi looks so confused.
We want the marriage to work. Janabi, ama unapenda ama utaki, we are the TikTok in-laws. Hiyo marriage, it has to work. Either by force, either by power. By force, by power.
Sasa si unasikia huyu ashafungwa kwa nyungu, si lazima marriage itawaka.
Hiyo marriage
Na the problem is tumeambiwa anapiga Cindy, hapo ndio kuna shida. The marriage will work. The problem is kama anapiga Cindy kama brukenge, hapo ndio kuna shida. Ama mnaonaje? It has to work. Juu Janabi asha nini, washakula kuku pamoja kwa kina Cindy, Janabi ashaleta Cindy kwao. The marriage must work. It has to. Mama asha karibisha msichana. It has to work, guys. Alafu kama kuna madawa involved, it is going to be messy. It is going to be an on and off bullshit, on and off bullshit, on and off bullshit always. Na mganga hizi nini? Ati deni ya mganga. Hakuna deni ya mganga hapo. Eh?
Ko hii mambo yote haingekuja hapa kama mganga angekuwa amefulizwa, mganga angekuwa amelipwa, hii maneno haingefika hapa.
Lakini mtu hapa influencer walikubaliana bei kabla atibiwe. Walikubaliana bei.
Honestly, mimi sijui hapo kwa bei, lakini I think Amal alisema au walielewana, but mimi I do not know hiyo price yao, hiyo price tag ndio sina habari.
Nasikia ati Cindy anateta. Ebu na vile namtetea. Cindy ati anateta. Na vile namtetea. Ebu nisikize. Ni ukweli anateta? Wait. Amesema wewe ni mimi ni mbaya. Mimi. Guys, hii story ni ya TikTok. Kila mtu ako na maoni yake. Na niko na maoni yangu like everybody else. Niko na maoni yangu like everybody else. Amesema ninatafuta viewers. By the way, Janabi ndiye amekuja kwa live yangu. Janabi, si ni wewe umekuja hapa?
Yeah.
Janabi ndiye amekuja hapa guys.
Mimi ndo nimejoin.
Janabi ndiye amejileta hapa. We were minding our business.
Mimi nimekuja kukugotea tu.
Yeah, amekuja kunisalimia na nimeamua kumuuliza maswali. Na mimi nimesema hakuna kesi hapa. Hakuna kesi hapa.
Tek manade. Comment section ko be samoro jomiriambo gama.
Influencer, ebu nijibu. Imekuwaje Cindy ako na deni ya Mal? How?
I think hiyo swali Amal I think ako kwa guest, ungemuita ndiye afafanue vizuri because mimi si I'm not the victim.
Hapana. Hapana, mimi siweki Amal hapa, sitaki story mingi. I just want to know the genesis ya hii deni imetoka wapi? Deni imetokelezea wapi? Juu waganga huwa wanakupigia bei ama kuna waganga ule wanakuambia ukifanikiwa utaniletea ile kitu wewe mwenyewe utaona ni mzuri na mimi. Sasa hii mambo ya deni walielewana aje ikawa ni deni na walielewana ni pesa ngapi? Si unijibu.
Lile total Amal alisema deni yake ni 37,000. 13,000 za kuenda sijui Kitui transport, sababu anu huko ndiye ako na madhabahu yake kubwa huko, sijui Kitui huko Ukambani huko ndani, inasemekana huko ndiye ako na madhabahu kubwa. So anasema hiyo ni transport ya kwenda na kurudi 13,000. Alafu anasema sijui hizo madawa na nini na nini ni 25,000. So akasema total yote ni 37,000. Sasa sijui
Mtu hapa. Mtu hapa yo. We tangu ni
Niambie. Sasa that's why Nyako nasema hiyo swali ya deni ya pesa huyu Amali ndiye anaweza jibu.
Cindy, hebu fungua kamera.
Sema Nyako.
Mtu hapa, hebu jimute kwanza. Cindy, habari yako? Pole kwa msiba.
Yaramo kada nyiero Joan.
Hebu salimia sweetheart.
Tulishasalimiana.
Mulisalimiana wapi?
We hivyo tu.
Ah, okay. Haya, hebu tukutuone sura, ongea na sisi. Juu wewe ndio nini? Muhusika. Sasa mi niko na swali. Cindy, when you were meeting Amal, nani mtu hapa amesema mlikutana. Mlikutana Mombasa. Yes or no?
Tulikutana Mombasa na aliniambia nakuja.
What was the basis? Why were you meeting Amal?
Ndio hii video alisema niende ni meet ako mgonjwa. Hiyo ni ya kwanza, ni mgonjwa niende ni meet OC. Akaniambia tena nakuja kwenye niko anisalimie. Juu Bamburi ni mahali ni karibu na kwenye ana nini. Bamburi ni kwenye yako. Kwenye Fei alikuwa nauza ni karibu na kwenye anaishi. So amesema anatoka OC anakuja kunisalimia.
So when did you meet? Which month was it?
Ilikuwa mwezi wa 11 ile wakati nilienda kulipa gari.
November. Ah, hiyo time ulitupostia nini? Jeep.
Eh.
Ah.
Mi Amal akipanda hapa nashuka.
Sasa msimpandishe guys. Well, let's listen to this story from one side first. Sasa imekuwaje uko na deni ya Amal?
Kitu yenye ilifanyika, niliongea na Amal kitambo, hata anaweza leta dates kitambo, nikamwambia nataka baba ya mtoto wangu apatie JJ shamba kama anaweza ni.
Hiyo tushasikia. Hiyo tushasikia.
Ulisikia hiya?
Yeah.
Sasa ni hiyo story ndio tulikuwa tunaongelelea. Sasa nikamwambia nitakuja Mombasa date nikinini nikienda kulipa gari. Nikamwambia Amal, nilishaenda mahali na nikasaidika. Ulisikia hapo? So venye niliambia Amal nilienda mahali kumuavoid tu. Sikuwa nataka stori zake sasa. Juu nilijua nikienda Mombasa naweza ni record. Nikaambia Amal nilienda mahali na nikasaidika. Sasa ni kama Amal sasa ndiye alikasirika juu hakuenda kwa mganga venye alisema nilikuwa nimemtuma. Hivyo tu.
Na alikupigia bei wakati ulikuwa unampatia hizi stories zako, alikupigia bei?
Hakunipigia bei.
So why hii story ya deni imetoka wapi?
Hata ndio nashindwa hiyo deni Nyako, hata kaa ni mtu ana reason. Hii story ya deni imetokea wapi? Juu anasema niko na deni yake, at the same time hiyo wakati alikuwa hospitali ati alikuwa amezaa na mtoto alikuwa amekufa. Aliniambia hivyo, mtoi wake alizaa na akakufa.
So wewe haujui kama uko na deni ya Amal, lakini Amal ana insist uko na deni yake.
Yeah. Mi nilimwambia akinipeleka huko nitampatia pesa mzuri, na mi singekosa kumlipa, ningemlipa kama angeniendea kwa mganga, ningemlipa.
So haukuenda wewe, haukupelekwa huko mali watu walikuwa wanapelekwangwa, haukupelekwa.
Sikupelekwa.
Hebu nikuulize Cindy. Now let us just reason together. Unafikiri ni TikToker mgani anaweza kukupatia nyota hapa? TikToker tu mwenye anakujua anaweza kukusaidia akuimarishe.
Na hata kuna voice nilimwambia mi na nyota yangu ni natural na mi sitaki mambo ya nyota. Simlisikia hapo ama mkusikia? I told that woman that I have, na mbona hata voices zake haizi play.
Hauna wewe hukumrekod?
Mi sikumrecord.
He. Ati ulituma picha ya Janabi?
Alete nikimtumia hiyo picha. Hiyo ndio nilikuwa nangoja. Hizo picha zenye nilimtumia majina na masiruaru ndio nilimwambia alete tu hizo chats nikimtumia hizo picha.
Guys, you know what I think about this story? I think Cindy changed her mind. She was serious about everything.
Thank you.
And then she changed her mind at some point.
Hiyo ndio kitu nilifanya. I swear before God. I changed my mind. Amal akageuka.
Yeah, I think so.
Akageuka ati nimeenda kwa mganga. Hiyo ndio kitu nilifanya Nyako, nilichange mind yangu, siendi huko naweza rekodiwa.
Yeah.
Tena nakuja hapa ati niko na deni yake. Ningekuwa na deni si angeni nini? I changed my Nyako hapo aki we ni mtu mkubwa. I changed my mind.
Yeah, she changed her mind at some point.
So venye nilichange mind, akaniita Mombasa apige picha ili siku moja kuja hapa nidhalilishe.
Hizi story, hizi vitu zote ni ukweli, but at some point Cindy alichange mind yake. Voice notes ziko, yes, it is true, yes, but at some point alichange mind kabla wafike mahali na huyu Amal. This is what I think. According to vitu nimesikia zote, it is true. She wanted hizo vitu zote amesema, yes, but she changed her mind. Na sasa mambo ya deni inatokelezea wapi?
Sasa si yeye ni scammer, anataka kuniscam. Si hiyo chai alipeleka sijui kwa nani? Kwa Bosca ati apewe lion mbili ndio atoe chai yangu. Anataka kuniscam hiyo 50K. Alete hata mahali yenye aliniambia ati 50,000.
Alipewa mafuta. Mafuta ya nini? Ulipewa mafuta upake kwa nywele, Cindy, at some point
Eh, kwa nini? Kwa bodi alinitumia mafuta.
ukapaka?
Ndio nilikuwa natumia, alisema sijui mwili yangu imeparara na anipe mafuta ati ni nini? Nipake kwa mwili nikuwe nini? Ati hizo mafuta zake ndio akina Nyakwar na Jennifer wanatumia. God.
Aha. Na ulinyoa nywele?
Eh, nilinyoa nywele.
Hapana, ulimkatia nywele kidogo,
Ah ah. Nywele yangu sikumkatia.
lakini alikupa. But then I think anakudai deni ya hiyo mafuta alikupe
Mafuta alinipeanga bure na akasema nikuwe brand ambassador wake.
wa cream ya mwili, lakini sinasikia hizo mafuta wanawekanga madawa.
Yeah. Hata ndio nimesikia leo. Mi si nilikuwa nimepaka tu, mi ni mjinga, nimedhani nimepewa kitu ya bure. Kumbe labda alifanya kitu.
Hakulipa mafuta. Cindy, see you just allow Amal kuja hapa tu explainie ni deni ya nini anataka bila matusi. Juu tumechoka na hii story.
Prezo, hi.
Hi, Mungodes, wait. Can you allow Amal to come here? A clear the air. Hii story ishe. Tumechoka.
Akuje a explain ni deni gani anataka hiyo tu.
Bila matusi.
Okay.
Amal, njoo hapa lakini usitukanane tafadhali and don't even threaten Cindy. Tuongee kama watu wakubwa, hii story ishe. Tumechoka. Janabi ako hapa, hiyo siku ulikutana nao, mtu hapa ako hapa, hiyo siku mlimit, Cindy ako hapa. And that is the only time mlikutana na Amal. Cindy. That is the only time you ever met Amal.
It was the first time.
Uko sure?
Yeah. Yeah.
Haya, leteni Amal hapa. Hakuna matusi. Let us just talk, guys. Mtusitukanane. Leteni Amal to nini to solve hii issue ishe. Guys, mtaleta Amal ama she's not coming.
Sipandi, nimekuwa hapo na Nyako akasema hizi pandisha mali. Nyako wakati alipokuwa mocked katika ino app, hata hao moderator wake, hata marafiki zake
Yeni mtu tunadili na yeye.
stand for Nyako hawakusimama na Nyako.
Yeni mtu tunadili na yeye. Guys, hebu mute, Ebu mute. Ebu mute. Guys, this is not somebody who want this story iishe. Cindy. Cindy, you have to know who you are going to their platform. There are people wenye watakutumia kama content kwa na nilikukataza kitambo, hausikiangi. Nikusikia ulikataa kusikia.
Siku hizi siendi kwa platform za watu kama sio box game.
Unaona huyu mama hataki hii story ishe, anataka akuzungushe kama mviringo. Ameona hii story itaisha saa hii tukiongelelea, hapandi ha, basi asiongelelee basi. Saa zile alikuja hapa hatukuwa tumeelewana, hatukuwa tunajua kama Cindy atakubali kuongea na yeye cause wanapigana. This is wrong. This is wrong. Hii ni kama ku blackmail mtu. This is how I'm going to end this story. Na nimesema mimi kama Nyako nimesema kama Cindy alienda kuroga Janabi, inatuhusu vipi sisi TikTokers? Sio ni maisha yake? Guys, let us be fair. Kama Cindy alienda kuroga Janabi, inatuhusu sisi vipi? Let us just be truthful. No, this is wrong. We want to solve this issue, tujue history ya deni ni ya nini, services gani Cindy alipewa, alipe, hataki kukuja. It means hakuna deni. Mimi nilikuwa namuita hapa explain deni iko wapi. Hiyo ndio, that is the only issue between Cindy and Amal as we are talking. Anasema ko Cindy ako na deni yake. Basi kama Cindy ana deni yake ama Cindy ako na deni yake and she don't want to talk about it here, basi hii story ishe. I don't see any problem Cindy akienda kuseek services za uganga atengeneze maisha yake. That is her problem. Ebu Mungodes, chukua mic, mi nimechoka.
Good evening, Madam President. Good evening, Cynthia.
Good evening.
Good evening, Janabi. Good evening, Mtwapa influencer.
Wewe, go to the point.
Good evening, everyone.
Hujakuja hapa kusalimia watu.
Nimekuja kusema huyu Amal aachane na Cindy. Cindy, President alishakukataza uachanange kubebana na watu mara oho, hao watu ndio wanakuchafulia nyota. Nyota ni wewe. Kama Prezo mwenyewe ndiye alikuja akasema yeye atakuja dadie Cindy juu Cindy ndiye ako na nyota. Nyota ni wewe. So huyo Amal alikuwa anakutumia pia yeye kusafisha nyota zake juu angekuwa na intention poa na ni mtu spiritual, vitu zenye mumefanya in spiritual realms zina stay in spiritual realms because that is none of our business. Sasa kama yeye amezileta hapa kama chai, yeye akomboka. Kwa hivyo we ndio nyota yake, kwa asikubabaishe na asikutishe. Kuna pesa yenye anakudai?
Hakuna.
Na kama mdaiani, shida ni nini? Ukienda kuroga Janabi, Janabi ni mpenzi wako, lacha nikupe advice. Hakuna dawa ya mapenzi huko nje. Mwanamke ako na dawa ya mapenzi ndani yake. Upo? So Amal, achane na hii story cause Prezo amekuita hapa, hajasema kupandishi, amesema wacha Cynthia aongee asikie side moja ya story ndio tujudge vizuri ndio upandishwe.
Nipo.
Wewe ushaenda kupapayuka papayuka, ha, wakati alikuwa watetewi, ulilazimishwa kutetea. Kama unatetea mtu unatetea cause hiyo ni haki, umetumwa ufikishe ujumbe ya hiyo haki, we ni mtumwe. Upo? So uganga si kitu jambo jipya, kila mtu anarogana. Hata wewe saa zile unasema mambo za kijinga.
Na mimi watu niwacheni niwaambie, mimi sijakataa sikuenda kwa uganga. Mimi ndio nilileta story yangu hapa. I wanted to own the story, but kelele zenu ndio zilifanya nini nisiongee. Mimi siku, I did not hire anybody anitetee. I can still tell my story because waganga ni scam. Waganga ni scam.
Thank you.
They will milk you dry. Na mimi niliambia mganga nitamgonga ngumi ya matako. Waganga will milk you dry in the name of helping you.
Kabisa.
Rudieni Mungu. Mimi Sikuambia mtu anitetee.
Kabisa.
Unanitetea kwa lipi? Na kujua.
Prezo mwanzo usibabaishwe.
Waganga ni matapeli. Yaani wamepaka hani kwa mdomo, watakwambia vitu haziko, pengine ni Mungu anakufanyia mambo yako, watasema ni yao. Tangu lini binadamu wakasave binadamu? I don't believe in uganga. Waganga ni matapeli
Kabisa.
na iwaingie na waingie na waingie. Nijikute mtu ananiambia aliniganga. Uliniganga saa ngapi? Wapi? Eh?
Prezo, hata uko kwa mganga ukienda nakwambia ni imani yako itakusaidia. Kwa hivyo ni imani yako ilikusaidia.
Si wanaita mpaka jina ya Mungu huko, wanakuuliza unaamini Mungu? Omba Mungu wako.
Si wanaanza bismillahi, alafu hata wako na Biblia, wako hadi na Biblia.
Eh? Waganga ni wa matapeli. Nani amekwambia mtu anaweza na mganga mzuri huwa atapaki tapaki aongeagi. Waganga wazuri hawaongeangi, wanafanya kazi zao, unafanikiwa na huko.
Ulimspoil na Lion, Prezo.
Eh?
Ulimspoil na Lion akaona akileta tena historia ya uganga na hii Januari.
Lion gani ama ilikuwa ni Kitli? Ilikuwa Kitli.
Oh, ni kitu ilimchizisha akadhani atapata kitli maybe Lion Kilema na hii story.
Ilikuwa Kitli.
Kwa mawe ya mal. Cindy wewe ndio uroge mtu yote unataka solution maisha yako.
Anyway, guys, the thing is, it is true Cindy wanted those services and it is true Cindy backed off. Akawachana na hiyo story. That is true. Sasa Amal aseme alitibu Cindy nini na Cindy anafaa kulipa nini juu hakumtibu as far as I'm concerned.
Which is allowed.
Atulete sasa ile video akimtibu. Atulete recording ya dawa akimpatia dawa. Basi tutamlipa.
Na magonjwa ya dawa. Ya magonjwa.
Otherwise Cindy, kama unataka kuroga Janabi, mroge kabisa, haituhusu. That is your business. Hakuna story hapa.
That is your personal life.
Wachaneni na watu, wachaneni na biashara za watu. Hey.
To Cynthia Amal ni mano milielo wi.
Awiya nadwa lielo makata pok nogolo chai.
Cindy, do this. Do this.
Oh.
Usiongelee hii story tena. Hii TikTok tuko hapa kufanya mboka. Kama unataka kuleta Janabi kwa kamera, remove mtu hapa. Mtu hapa, sijui unafanya nini hapo. Sikizeni. Cindy, kama unataka kuleta mtu hapa kwa kamera, akupige. Watu wakutumie lion. Mlete. Sisi tunataka drama. We want drama, we want violence, we want entertainment. Sahi TikTok imeboesha. Hivyo vile ushamuingiza kwa nyungu, mnyongane hapa hata kwa kamera.
We want war.
Sisi tutatuma money gun. Haituhusu.
Mfinye.
Ukitaka kuleta mother-in-law hapo kwako, akuletee kuku ya black.
Muuane.
We want drama. Iko nini? Kila mtu afanye drama yake, apate viewership yake, apate lion yake. This is TikTok. Msikuje hapa kutunyonga na story ziko. Thank you very much. Cindy, wachana na hii story. Hii story itakudrain. Focus. Ushaibiwa nyota. Focus. Nilikwambia utaibiwa nyota huku nisikia.
Enda uoge na chumvi.
Focus. Nyota inaweza rudi. Focus. Umenisikia?
Itarudi, itarudi.
Thank you. We Janabi, Janabi fungua kamera.
Uko na mamlaka Cindy ya kuregesha nyota.
Mi najua mmekosana sahi na mtaelewana tu. Mtaelewana tu. Relationship watu uko sana. Mtaelewana tu.
Prezo, naweza ambia Cynthia ukweli. Naweza ambia Cynthia ukweli.
Tell her.
Cynthia, wacha sasa nikuambie kama huyo Janabi ameshuka. Umejua kuna wanaume wengine unaweza lala nao kama wanateseka.
Wamekosana.
Wanateseka, wakuachie spirit za umaskini na wachukue nyota yako waanze kung'aa. Unaona venye huyo jamaa tangu aanze kulala na yeye alikuwa anaparara mpaka shimo.
Cindy, hakuna mtu anafanya uganga kwa hii TikTok atakusaidia na atakufurahia.
Aka pengine hata huyo hizo hizo
Take it to the bank. Hakuna, instead watakudidimiza na wakuchafue na wakupake nyota ya mavi. Full stop. Ati mtu akusaidie hii TikTok.
Na unaona hiyo
Forget. Hao pia wanataka hao viewers, hao pia wanataka hizo gift.
We ni nyota, ndio maana wanakufuata.
Wakusaidie saa ngapi? Eh? Ati anaweza kukusa. Si ndiwe pia una akili. Mtu wa TikTok ni mtu wa kukupatia nyota.
Mtu wa TikTok ni mtu wa kukuprotect. Why didn't Big Daddy protect me? Eh? Ah, hakuna urafiki ya TikTok iko genuine. Everybody wants something from somebody, especially if you are doing well. Hakuna urafiki genuine kwa hii app. Mtu akudanganye wewe ni rafiki yako, unampigia simu, unamwambia mambo yako. Hakuna kwa hii app. All of us are waiting for those lions. Yes, and those money guns. All of us. Everybody mwenye ako ndani ya hii TikTok. Na if you are better, they will look for a way to take you out. Mu unaongea?
Very true. Very true. Mimi naongeza point kwa point ya Presda Cindy. Unaona sometimes ngono ni kitendo kingine ambacho nyinyi mnaona ni kama ambaye ni pleasure, si pleasure. Unaweza pata unalala uko na nyota hata ya kuattract mtu anateseka, anakuja analala na wewe, nyota yake inang'aa, anakuachia zile spirit za ufukara, unaelewa? So pia kitendo cha ngono pia ni kitu cha muhimu. So saizi kama unataka nyota yako ing'ae, take a break from hizi spiritual. Umejua ujui hata hujamaliza hata hii umeingiziwa hii. So hizo pia zinaweza leta changamoto kwa maisha yako Cindy.
Yeah.
Inafanyanga maisha inakuwa stagnant.
Moon,
Unasema umerogwa na hujarogwa, manake saa hizo saa zile umefungua hii mguu yako hivi Cindy, unaingiza mwanaume anachukua vitu kubwa kwa mwili yako, hauna hata habari.
Moon, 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 Moon.
Wewe unadhani ni utamu unasikia, unakuja kutuambia ni python. Python imemeza nyota Cindy. Python omuonyo nyota. Wachini.
Na hii kulalalala na wanaume hoehai, Cindy, you have to stop it. You have to stop it. It is not funny. Well, you could be using it as entertainment. It is not entertainment. Hata wanaume wanaweza kukuletea nuks. Unajua hivyo?
Very true.
Yeah. Wanaume wanaweza leta nuks katika maisha yako, uchanganyikiwe. Na umewamix sana Cindy. You have mixed them too much. You have to stop. Sasa saa hii kama umekosana na Janabi, take a break. Take a break, concentrate kwa kitu moja, fanya TikTok. Wachana na wanaume, ushawa mix ya kutosha. Kama wewe ni wakupendeka, utapendwa automatic. Na if Janabi loves you, don't force it, atarudi.
Na Cindy Atarudi. Alafu si ndio, acha nikwambie, unaona hii mapenzi una search outside yourself ukichesa au unapea wanaume. Hebu jipe hiyo mapenzi, uone venye uta attract mwanaume wa maana. Maanake kitu yenye una chase huko nje ni kitu umelack huku ndani yako. Tulia Cindy, enda uoge na chumvi, utoe nuksi zote. Ndoa si kitu cha kung'ang'ana, unataka kukufa kinyi ter madala en maro kombe. Ni lazima uolewe. Nani alikwambiwa marriage iko na trophy? Si lazima uolewe. Sometimes wewe ulizaliwa hapa kuchange bloodline ya familia yako, waishi poa, waendeshe area. Si kila mtu alipewa nyota za ndoa, cause ndoa hata haibenefit mwanamke. We kila mwanaume ukipata unataka kuzaa. Haujipendi wewe baby girl. Ebu love yourself.
Na Cindy, wacha nikwambie, all men coming in your life si ati wanakupenda, wanapenda hiyo fame uko nayo.
Saizi unaendesha area na depression. They are the same. And they are the same. And you cannot change a man.
Just let somebody love you for you, for who you are.
Imagine. Utaglow.
I know it is painful that men are using you.
Wake up.
It is very painful. Eh?
Hadi Samira amekuyuza akapata bibi.
Samira amemuse aje na wewe?
Si huyu ameolewa na Samir 2 weeks. Aka introduce JJ, this is your dad. Si ndigani chuogi dimonyotani?
Hiyo wakati alikuwa na Ann.
Hizo kuact ndio nyota inaenda. In life hakuna action.
Hiyo wakati alikuwa na Ann na walikuwa wana cloud.
Sijui ile video nilifanya nilisahau aje kusema wewe ulikuwa bibi wa nne.
Si ndiye alikuja, ndiye alikuwa amekuja akapatia Ann mimba.
Baby girl. Lakini akaacha Anu ukakuwa bibi. Hata kama ulikuwa for 72 hours babe.
Ile time akitumiwa lions. Aki Cindy. Cindy, can you get serious once and for all? Na watu wawache kukutumia kama chai, Cindy.
I am already serious.
Mi unajua nilikukasirikia juu ulinitukana sana.
Cindy, we love you.
Hebu apologize.
Hata mi nilimkasirikia. Hata mi nilimkasirikia. Mi napenda Cynthia na kupenda Nyako. So sometimes Cynthia, kumbuka penye Nyako amekutoa. Ito doginge kumwae kodi. Atuech.
And
Yeah, mi alinitusi akanishangaza.
Samoro iwe will me disrespect nyaka prezo malich ne jok ma pimo wi ma. Ineno kaka sani baba ika jogo dwa mana nyota ni lawyer. Lawyer mar ang'o? Kwani Yesu dong ne lawyer ni chon. Jogo bige kaka mago
Cindy, hebu ni apologize kabla uende.
apologize.
Hi guys. I am apologizing to President to find a place on his heart to forgive me. It's written in the Bible that forgive 7 times 7. I will never repeat the same mistake. I'm sorry from the bottom of my heart.
Cindy, utapata mali na charazwa unicharaze tena.
No,
You promise.
Thank you, Cynthia.
I promise.
And
Nimekusamehea na ujue mimi nikikufungulia hata nyota inaenda kurudi. Unajua hivyo?
itarudi, isharudi.
Eh?
Unaona? Nyota imerudi. Alafu Cynthia, wacha nikuambie baby girl, anajua mwanamke kunyoa nywele yake kuna kitu imekukula sana na hata we mwenyewe umefeel umechoka. Me, I wish you all the best. May your spiritual journey be like, may you heal whatever that is broken in you.
Umeongea point Omera. Aol, ndio maana nimenyoa hiyo nywele. Na Mungu, kama nywele yangu inamea, hiyo kitu yenye niliomba ndio ikue.
Usichoke.
Hiyo
Amen. Amen.
Umerudi kwa Mungu Cindy.
Itakuwa. Na ufunge.
Tulisema
nimerudi kwa Mungu.
Fast.
umechoka.
Na why guys, nawaambiwa nilijaribu kwa mal kuenda kwa mal na siku nini sikuenda, lakini amenifungulia chai. Hiyo conversation was bad. Find a place on your heart and forgive me by talking to that lady. I will never, sitawahi sema nimechoka na Mungu tena.
Usiwahi sema hivyo.
Mungu anisamehe.
Usiwahi choka na Mungu.
Usiwahi sema hivyo. Hiyo unajilaani, unajua hivyo?
Binadamu watachoka na wewe.
Unajilaani. You don't say that.
Lakini Prezo tusimjudge. Kuna situation sometimes unaweza pitia mpaka uulize Mungu, unanisikia kweli? Uko wapi? Unaelewa, unakasirika. But anger is also good.
Lakini Cindy, fanya hivi.
It's part of us that care about us.
Fanya hivi. Mahali hii conversation ya uganga inaenda, usiende. Watu wanakutumia for their own content kama haujui. Hakuna mtu anakupenda kwa hii app, Cindy. Hakuna mtu anakupenda. Jipende. Ah, watu wanacheka cheka na wewe.
They love your energy.
Cindy, Cindy hawakupendi. Tumeona sura zao. Eh? Hawakupendi. Cindy, jipende.
Atieno, tell her. Cindy, erri nyathiwa. Dhi kawa kawa kiyo ibed go piny Cynthia koro we ami nyiero. Kidwaro ni Nyasaye bo yawni nyotani. Kaw kiyo matin kama. Ting'iyo go ng'onyino ichako nyise niya kawuono abiro duong'o dhodi ka. Abiro kwayi ng'uono. Akwayi ng'uono kuom ng'ato ang'ata maseweyo modonjo e iyi manokohera mokoherore. Kawuono abiro kwayi ng'uono ni ka nitiere disrespect moro amora manasetimoni, ka nitiere gimoro amora marach kata laana manasewacho kuhusu i. Kawuono agonyi thuolo. I promise ni en an kodi. Ket gino best friend ni, wuo kode. Kone ni chakre sani adwaro ni ng'ama bro donjo e iyi ka en ng'ama ong'e watni to ng'ama ohera to ong'e dhamana.
Abro nyiso, nitaambia kinembe yangu mwenye aliingia hapa na anipendi. Mwenye aliingia hapa ndani kunitumia.
Aya, wacha nikufundishe uganga ingine. Wacha nikufundishe uganga ingine.
Thank you.
Leo ni Wednesday.
Alaaniwe na asiwahi fanikiwa kwa hii maisha.
Wacha nikufundishe uganga ingine, Cindy.
Kinembe yangu asiwahi fanikiwe. Kama mtu aliingia hapa ndani kunitumia, asiwahi fanikiwe, aende akizidi, akuwe maskini kuzidi venye alikuwa.
Unanisikiza?
In Jesus name.
Amen, amen. Sasa ufanye hivyo na kioo. Cynthia, saa zile na kioo na unaangalia na unaimassage.
Aya, wacha nikufundishe uganga ingine, Cindy. Ukitoka hapa tunaongea saa hii. Ukifunga kamera, ukimaliza live. Eh? Leo ni Wednesday. Enda kwa jikoni yako, chukua kitunguu, eh? Unajua kitunguu? Kata mara 4. Eh? Ongea na hiyo kitunguu, mtu ameiba nyota yako, mtu anataka kutakia mabaya, chukua chumvi, mwaga kwa hiyo kitunguu, eh?
Weka chini ya bed hiyo kitunguu, ikae hapo siku 7, itaenda na uchafu yote. Kitunguu is for cleansing anything. Siku ya 7 ucount, leo ni Wednesday, mpaka 7 days.
Also salt.
Chukua hiyo kitunguu tupe, itaenda na nuksi yote.
Tupe.
Utatupatia hapa majibu. Thank you.
Well done, Atieno. Atieno to kare donge anyisiga ni in ga gi juogi tine mininde class. Mano daktar wuoyo.
Ariek, ariek. Kitunguu itakutolea nuks kwa hiyo nyumba yako.
Emomiyo tiendi oke. Emomiyo tiendi oke. Iriek emomiyo tiendi oke. Thank you. Dhi tim kamano, Cynthia. Nyaka jok mineno wuoyo nyota gigo bobdo.
Uweke chumvi kwa hiyo kitunguu, usisahau. Weka chumvi. Na anywhere unasemwa history ya uganga, wachana nayo. Ndio hii story itaisha. Otherwise when you are entertaining it, amesema ilienda ikirudi, hii story haitawaisha. Hiyo ndio maoni yangu. Kitunguu gani? Si tuko tu na kitunguu moja. Kitunguu si ni hii hapa.
Red onion.
Hii hapa eh. Kitunguu ni mzuri, inatoa nuks guys. Ukiwa na nuks tumia kitunguu na chumvi.
Hata chumvi.
Hii hapa. This
Yeah, hiyo. Alafu uoge pia na chumvi, Cynthia, sawa?
So si tumemaliza hiyo story. Cindy, usijipate kwa hii discussion ya uganga tena. Mimi sioni story mbaya hapa. Ulikuwa unajigangua, unagangua mtu wako, unagangua watu wa kwenu. Hakuna story hapo. Kila mtu aishi maisha yake vile anataka. Msitupigie hapa kelele. Thank you. Cindy, shuka. Mi nataka kufunga live.
Ah, before ufunge live, Prezo, mi nataka uniambie donge ing'e ni pod watedo ne nyithindo ka. Koro nanyisi ni nyisa mo pesa adi gi mchele na mondo aorni.
Ukinitumia hata 20 si mbaya.
Ati 20. Atieno bige ni asola puro mana njugu.
Haya, nitumie 10. Mafuta ni 4000 something. Mchele pia ni 4000 and something. 10,000 will be okay.
Mago gunde ariyo. Awinji maber, sawa.
9, mchele gunia moja ni 4,000
Wholesale.
Plus transport.
Oh, okay.
Yeah.
Noted.
Rudia presda. Anybody ako na nuks. This is beginning of 2026.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.